Ni juzi kati tu hapa tumetoka kusherekea ndoa ya Billnass na Nandy. Yo, tunafahamu Nandy na Billnass wamefunga ndoa hiyo huku Nandy akiwa tayari ni mjamzito. Yes, so ujauzito wa Billnenga na Nandy haukuwa ni serious kwa sababu Nandy amekwisha perform kwenye majukwaa mbalimbali huku akiwa tayari na ujauzito huo. Yes, lakini good news hivi sasa ni kwamba tayari Nandy amekwisha kujifungua. Yes, nipo hapa tayari kabisa kwa ajili ya kukujuza kila kitu. Mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote yanayohusu burudani, au sio? Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa kila siku, breaking news pia. So ili usipitwe na mastori yote, basi subscribe muda huu, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapo-upload video mpya. Yes. Sasa wengi nadhani tunafahamu kwamba Nandy hivi sasa alikuwa katika harakati zake za tamasha lake mwenyewe la Nandy Festival ambalo tayari lilikuwa limekwisha anza kutimua vumbi. We all know that show iliyopita ilikuwa ni pale Songea ambapo Nandy alipanda na kushusha balaa zito, japokuwa alikuwa tayari ana ujauzito mkubwa sana, lakini bado ameendelea kuwa katika kiwango chake, au sio? Yeah, so japo watu wengi walikuwa wakikosoa kwamba kwa nini Nandy anaendelea kuperform na kufanya shughuli nzito za kurukaruka majukwani kama zile, ijapokuwa yuko na mimba kubwa sana. By the way, Nandy amewahi kujibu swali hilo kwa kusema kwamba yupo chini ya uangalizi wa madaktari wake ambao wanampa uangalizi wa karibu sana, so hakuna kitu ambacho kitaharibika, au sio? Yo, so Nandy kwamba yeye amedai kuwa kila anachokifanya lazima kipitishwe na madaktari wake, hafanyi vitu kwa kukurupuka, au sio? Yaani ni lazima washirikishe madaktari ndipo madaktari wampe go ahead. So kila anachokifanya kinakuwa kipo kiafya zaidi, yani madaktari wamekwisha thibitisha kwamba hii haitokuwa na madhara kwake yeye ama kwa mtoto ambaye aliyepo tumboni. Yes, okay. Sasa juzi kati hapa I mean ni jana tu management ya Nandy imetangaza kusimamisha tamasha hilo la Nandy Festival ambalo lilikuwa ilibidi liendelee, lakini wametangaza kulisimamisha bwana, japokuwa Nandy yeye alikuwa tayari kabisa amekwisha zungumza kwamba ataendelea kuperform ijapokuwa ana ujauzito, lakini hapo jana wamesitisha, na sababu iliyotajwa ni kutokana na hali ya ujauzito wa Nandy. That's why leo nakwambia tayari kwa taarifa zilizopo Nandy amekwisha jifungua bwana, na Nandy amejifungua karibia siku tatu hivi zilizopita, japo wao walijitahidi sana ku keep private, yani waliamua kufanya iwe siri ya familia, lakini siri bwana, hunaambiwa huwa ni ya mtu mmoja tu, akishazidi mtu zaidi ya mmoja basi lazima itavuja. So right now tayari siri imekwisha kuvuja, Nandy amekwisha kujifungua bwana na ana mtoto wa kike bwana. So saizi tusubiri tu tamko official kutoka kwa familia, lakini pia tusubiri jina la mtoto, au sio? Yao, lakini za chini ya kapeti sasa inasemekana kwamba mtoto huyo yupo na matatizo ya kiafya, au sio? Bwana, ni habari za kusikitisha lakini hazijathibitishwa, so tusizikumbatie sana. Bwana, tumuombee heri tu mtoto huyo, lakini kwa lolote lile ambalo litaendelea bana, si tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukujuza. That's why nimekuambia subscribe channel hii kwa sababu sisi kipaumbele chetu ni kuhakikisha tunakupa habari zote kubwa zinazojiri katika anga la burudani kutoka hapa 255 Bongo Tanzania pamoja na nje ya Bongo pia. Yes, okay. So naye pia unaweza ukatuachia maoni yako hapa kama watu wengi ambao wamezungumza kwamba Nandy kwa nini ana perform huku akiwa ni mjamzito na ujauzito wake ni mkubwa, kwa nini anarukaruka majukwani na nini, hii inaweza kumletea shida. Wewe je, kwa upande wako unaonaje? Ipo sawa hiyo kwa Nandy kuendelea na performance zake huku akiwa tayari na ujauzito mkubwa? Unaona iko fresh, iko poa ama vipi? Hebu tupe maoni yako hapo chini kisha comment yako tutaisoma katika video inayokuja, au sio? Okay, mimi ni Charles Skills bwana. Subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote yanayohusu burudani. Interviews na wasanii huwa tunazidondosha hapa kila siku, wasanii wa Bongofleva, wasanii wa Bongo Movie pia, lakini habari zote zinazohusiana na burudani, hii ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo utapata habari za uhakika. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, yes.